Makocha 27, kozi ambayo iliratibiwa tangu Machi 13 na hivi mpaka leo asubuhi ndo wamemaliza kozi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kuwatambulisha wakufunzi. Kozi hii iliendeshwa na mkufunzi mkuu ndugu Wilfred Kidao ambaye yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji, kadhalika ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya TFF. Halikadhalika alikuwa na wasaidizi wake. Kwenye upande wa sheria alikuwepo Hemedi Mteza, kwenye upande wa tiba michezoni alikuwepo Dr. Nasoro Matuzia, na kwa upande wa magolikipa alikuwako Peter Manyika. Hawa niliotangulia kuwataja watatu leo asubuhi wamekuwa na udhuru kidogo, hawapo hapa ukumbini. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikutaarifu tu kwamba wahitimu hawa 27 wametoka mikoa mbalimbali ikiwemo Tanga, Mwanza, Iringa, Temeke, Ilala na Mtwara. Baada ya kuwafahamu wao na kabla kuitambulisha meza kuu, ningeomba angalau basi kwa dakika mbili tatu kila mmoja, idadi yenu sio kubwa sana, 27, kila mmoja akajitambulisha kwa jina lake na mkoa anakotoka kwa haraka haraka, ili mheshimiwa mgeni rasmi awaone kwa sura.
Innocent Haule, Dar es Salaam.
Evod Paulo Mchemba, mkoa wa Kigoma.
Mahasha Hamadi Atibu, Tanga.
Selemani Omari, Dar es Salaam.
Naomba wale ambao wamewahi kucheza mpira hasa kwenye ligi kuu wataje na klabu waliomalizia. Labda tuanze na Innocent.
Small Dream.
Kwa wale ambao walicheza, lakini wengine tuendelee.
Evod Paulo Mchemba, daraja la kwanza, mkoa wa Singida, Itigi. Small Boys.
Kama hakuna unakaa. Kama hakuna unakaa. Tuendelee hapo kama kuna klabu.
Naitwa Rajab Mponda, natoka Dar es Salaam. Kizafari.
Ongea. Mambo yako kuanzisha timu.
Ali Ruvu, natokea Dar es Salaam, nimecheza timu ya taifa za vijana, nimecheza mara moja nimechezea timu ya FC Arusha.
Hassan Salum, Mwanza.
Naitwa Ali Mbonde, nimechezea Majimaji Songea, Vijana Ilala, Kariakoo Lindi pamoja na Singida United. Saidi Salumu, Dar es Salaam.
Haji Mpuku, natokea Iringa, kocha wa Panama FC Girls.
Amos Mlisa, JKT Ruvu.
Vipi timu yako rafiki? Haya.
Fredi Mbuna, timu ya taifa under 20 senior, Yanga, Majimaji.
Wewe sema mke wangu mimi hapa.
Haruna Adolf, JKT Ruvu.
Mainga Macho, Dar es Salaam, Ashanti United.
Isa Ali, Dar es Salaam.
Salum Kapilima, Dar es Salaam.
Julio Elieza, Iringa, kocha msaidizi mkuu FC.
Hongera bwana.
Asante.
Omari Kapilima, Majimaji, Mtibwa, Yanga, timu ya taifa ya Tanzania, meneja timu ya taifa ya Tanzania.
George Minja, JKT Ruvu.
Hussein Huyu Mwambungu, JKT Ruvu.
Heri Morris, Prisons ya Mbeya, Yanga Africa.
Yeah, Heri Morris.
Niko karibu.
Hey.
Tuanze kule mstari wa mwisho, mstari wa mwisho kwanza.
Doris ajitambulishe.
Nataka wa mwisho. Kule mwisho.
Musa Hassan Mgosi, timu ya taifa vijana, Mtibwa JKT Ruvu, Simba Sports.
Na muoneaji mkubwa wa Yanga. Endelea.
Boniface Joseph Owasa, CBA Dodoma, timu za taifa za vijana, timu ya taifa Tanzania, Simba Sports Club, Azam, APR Rwanda, Al Harab Qatar, Kuwait, Vasco da Gama, Dar es Salaam.
Ivo Mapunda, mkurugenzi wa kituo cha Ivo Mapunda Sports Center.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais, upande huu wa kulia kuna wanahabari wa jinsi zote wapo huku na wingi wao unakuwa walikuwa nao, lakini wanafanya kazi pamoja na mmoja ambaye wa makocha ambaye amejiendeleza, naye ningependa kwa upekee kabisa ajitambulishe peke yake, kwa sababu katika 27 yeye peke yake mwanamke, lakini vile vile ni mwanataaluma ya habari kama walivyo wanahabari wengine hapo. Karibu madam.
Naitwa Doris Mariaga, mimi ni mwandishi wa Mwanaspoti. Na mwanamke.
Nilikuwa nimeweka hili kidogo kwa upekee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye meza kuu uliokuwa nao, kutambulisha kwa haraka haraka, tuna viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, halikadhalika kutoka kamati ya utendaji na secretariat. Kianza upande wako wa kulia, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Almas. Inabidi wakutongoe kuone wanahabari.
Habari za saizi.
Tunaye mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Temeke, mzee wetu Peter Mwinzi.
Habari za asubuhi.
Kadhalika tunaye katibu mkuu upande ule bado tupo kulia, katibu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, wakili msomi
Habari zenu.
anaitwa Msanifu Kondo. Lakini kabla sijamwachia kijiti kule, mratibu kocha Tajidin Mohamed kutoka kamati ya utendaji TFF, kama nilivyotambulisha awali kabisa, ambaye ndio mkufunzi mkuu wa kozi hii, kaka yetu bwana Wilfred Kidao,
Habari za saizi.
na kwenye kamati ya utendaji yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ufundi. Kutoka secretariat tunaye mkurugenzi wa ufundi mzee wangu Salum Madadi,
Za asubuhi.
na kushoto kwako kabisa kuna mshauri wa rais masuala mbalimbali ya kiutawala, ndugu yangu kaka yangu Dr. Yuga. Basi mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza wakati nimkaribishe mratibu wa kozi hii kocha Mohamed Tajin atupe mtasari wa mambo jinsi ilivyokuwa kabla ya kuendelea na ratiba yetu. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mpira Tanzania Miguu, Mwenyekiti wa Kamati ya Ufundi ya TFF, Mkurugenzi wa Kamati ya Ufundi, viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa Temeke na viongozi wote kwa ujumla wenu, karibuni Temeke. Mimi ni katibu wa makocha wa Temeke, nilikuwa mratibu wa kozi hii, na awali ya yote nimshukuru Mungu kwa Jalia kumaliza kozi hii. Mbele yenu pale ni washiriki wa kozi 27 ambao walitoka mikoa tofauti kuja kutafuta elimu ili wasaidie kupeleka mbele mpira wa Tanzania. Lakini yote ambayo nitayasema, kama sijatoa shukurani kwa kurugenzi ya ufundi ambayo iliwezesha na ikarahisisha upatikanaji wa kozi hii, itakuwa sikutenda haki. Kwa nawashukuru sana kurugenzi ya ufundi kwa kunisaidia na kunisapoti na kunipa mwongozo nikaweza kuendesha hii kozi. Hao ni wanafunzi ambao wamefaulu au wamemaliza kwenye kozi ya kati ambayo ndio kozi halisi ambayo inamwandaa kocha kuwa kocha halisi. Utaratibu wetu wa mifumo yetu ya elimu ya ukocha, kozi ya awali inakuwa tunajaribu tu kumuentertain mtu aingie kwenye ukocha. Leo tunamuentertain kabisa ukocha maana yake nini. Hao tayari wamewiva nao wanajua nini maana ya ukocha. Kwa hiyo kwa nafasi hii naomba Watanzania muanze kuangalia hawa waliomaliza hapa na muanze kuwaamini na muwape ushirikiano na muwape support, kwa sababu wao sasa wamewiva na wao wanasubiri mwongozo na mwendelezo wa maisha yao. Baada ya hapo, naomba niishie hapo. Asanteni.
Shukrani sana Mwalimu Tajudini. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tuko wilaya ya Temeke. Kimashindano huu wilaya ni mkoa na tuko na mwenyeji wa wilaya hii. Ni vema naye mwenyekiti wa Temeke mzee wetu Peter Mwinzi tukasikia ule ukarimu wake.